Kama umenifuatilia vizuri, hapa kuna vyombo viwili. Kuna bodi ya wadhamini na chama iliyo halali iliyochaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa halali la Aprili mwaka huu, lakini kuna bodi fake iliyopelekwa na Lipumba. Na kwa nini nasema bodi fake? Ni bodi fake kwa sababu katiba ya CUF iko wazi kabisa. Mamlaka ya kuteua bodi yako chini ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF limechaguliwa katika mkutano mkuu wa taifa wa 2014, na msajili anayo orodha ya wajumbe, anawajua wajumbe, msajili anawajua kabisa wajumbe. Huyu bwana msaliti Lipumba kwa kushauriwa na msajili, naye akaunda baraza jingine. Unashangaa katika baraza hilo hawa original members waliochaguliwa na mkutano mkuu wa taifa hawazidi watano, wengine wote ni watu walikuwa ADC, ACT, hao sasa hivi ndio wajumbe wa halmashauri. Wamechaguliwa na nani? Wapi? Lini? Mkutano mkuu upi wachagua hawa? Kwa hivyo hicho chombo alichokitumia kuteua bodi ni feki, na hivyo bodi yenyewe itakuwa ni nini? Ni feki. Na bahati mbaya msajili anajua all these facts, anajua zote facts hizi, na bado ana ignore kwa sababu kama nilivyosema kuna mchakato maalum uliopangwa kuona kwamba labda kwa kutusababisha hivi na kutuhangaisha Wazanzibari hawatopata haki yao. Sisi hatutavunjika moyo kwa maamuzi yoyote ya mahakama kesho. Sisi tunajua hii ni struggle na tuko makini. Haki inakuja, si muda, siwezi kuwatajia tarehe fulani, lakini mimi na hakika haizidi miezi mitatu haki itapatikana. Pili, sisi tumekuwa na mgogoro huu, je, tunajenga chama au vipi? Kwa nini sikubali kukaa na Lipumba? Hili nimelijibu siku nyingi, mara nyingi nimelijibu swala hili. Ukweli nasema nikae na Lipumba kama nani? Lipumba alikuwa mwenyekiti wetu mwenyewe kwa utashi wake mwenyewe akajiuzulu. Barua yake ya kujiuzulu ikawasilishwa mkutano mkuu wa taifa, na mkutano mkuu ukathibitisha kwa kura nyingi sana kwamba ameridhia ajiuzulu. Kwa hivyo yeye si mwenyekiti wa CUF. Lakini kama hiyo haitoshi, kutokana na fujo alilolifanya kwenye ukumbi wa mkutano mkuu pale Ubungo ya kuleta wahuni wakachafua mkutano, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa mamlaka aliyopewa na katiba ilimfukuza Lipumba kwa mwanachama. Kwa hivyo Lipumba si mwanachama, na kama si mwanachama hawezi kuwa mwenyekiti. Sisi tunasema huyu ni mwenyekiti wa msajili, si mwenyekiti wa chama cha CUF, na ndio maana anaungwa mkono na dola. Kwa hivyo nasema mimi sioni msingi wa kukutana na Lipumba, na Lipumba huyu wanaendeleza hujuma zake kila siku, kila uchao. Sasa mimi nitazungumza naye nini?
Na tuzingatie kwamba maamuzi hakuyachukua MARIM SEIF, maamuzi hakuyachukua katibu mkuu, maamuzi yalichukuliwa na mkutano mkuu wa taifa, maamuzi yalichukuliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mimi sina mamlaka ya kubatilisha au kurekebisha maamuzi ya vikao vikubwa hivi. Kwa hivyo nitazungumza naye nini?